Ni kukaribishe tena mtazamaji katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet baada ya taarifa habari iliyosoma kwako na Betty Omara ambaye sasa nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Betty, habari asubuhi.
Nzuri, habari.
Sijambo, buheri wa afya tele.
Karibu sana.
Nakushukuru sana. Nipe habari mpya yoyote ulionayo.
Hakuna habari mpya?
Kila siku lazima kuwe kuna jambo jipya.
Hamna. Sio kila siku. Wewe labda niambie la kwako jipya.
Mungu amefanya siku hii kuwa mpya.
Basi tumshukuru.
Naam, tunakwenda katika mapitio ya magazeti. Ninalo gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo. Betty.
Na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni Rais Magufuli aonya vigogo mashirika 48 ni wale ambao taasisi zao zimeshindwa kutoa gawio, ashuhudia utiaji saini wa daraja jipya la Selander. Habari ni katika ukurasa wa pili na wa nne wa gazeti hili la Mwananchi, ambapo tunaona hapo katika habari picha Rais John Magufuli na Waziri Mkuu wa Korea Kusini Lee Nak-yon wakishuhudia utiaji saini wa mkataba wa mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Selander litakalopita baharini kuanzia Coco Beach hadi hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, na hafla hiyo ilifanyika Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya jana.
Na daraja hilo si tu kwamba litapunguza msongamano wa magari, lakini pia litakuwa kivutio.
Yeah, kweli kabisa.
Miongoni mwa vitu vinavyotajwa, tunataraji wale ambao hawajafunga ndoa, tutaona picha za harusi zao zikipigwa kwenye daraja
Pale kwenye daraja la
Selander.
kweli kabisa.
Utakuwa miongoni bila shaka utakaopiga picha hapo.
Yeah. Kwani la Kigamboni wanatumia kupiga picha sasa hivi?
Kama limezoeleka hivi.
Angles, labda kuna zile angles za kupiga picha, yani maandalizi nini. Hakuna kitu kinachopitwa na wakati.
Tutakuwa na madaraja mawili makubwa yenye mvuto kabisa katika jiji.
Ya kisasa. Haya. Jaji atumia dakika 60 kuwahukumu kifo watu watano kesi ya Msuya. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na sababu tatu watu 65 kujiua ndani ya miaka miwili mkoani Geita. Habari ni katika ukurasa wa pili. UKATA LHRC watoa angalizo uchaguzi 2020 na maajabu Dar es Salaam duka la tiwa pingu mlangoni. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi.
Sasa
Inasemekana hii taarifa ni askari amekodisha, tuseme ni frame tuseme. Kwa hiyo kimoja hapo wana kama vile malumbano na mwenye nyumba.
Na mwenye hiyo nyumba.
Lakini hawajui nani katia pingu katika mlango huo.
Sasa marumbano ni aina gani? Kwamba askari anataka kuondoka au mwenye nyumba ameambiwa atoke?
Hapa haijabainishwa vizuri, lakini walivyohojiwa wanasema chumba kimoja cha biashara kati ya viwili vilivyokodishwa na askari wa jeshi la polisi eneo la Sinza Africana wilayani Kinondoni kilifungwa kwa muda kwa kutumia pingu baada ya kuibuka mgogoro kati ya askari huyo na mwenye nyumba. Hata hivyo, si askari huyo wala mmiliki anayejua pingu hizo za kudhibitia wahalifu zilifungwa na nani mlangoni hapo baada ya wote kuhojiwa na gazeti hili la Mwananchi.
Sasa hiyo askari haikwepi. Pingu mara nyingi wanazo wao.
Huwezi kujua, labda mtu pembeni.
Mbona hainiingia akilini?
Anyway, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, vigogo waipa mchongo Yanga, makamu mwenyekiti Yanga Clement Sanga amejiuzulu, Simba kwa raha zao Uturuki. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, na tunaona hapo wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi huko nchini Uturuki walipokwenda kuweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Na timu hiyo inatarajiwa kurejea hapa nchini Agosti 5 kwa ajili ya kujiandaa na ile siku muhimu kabisa ya Simba Day. Haya.
Nipashe Mwanga wa Jamii wameandika ni ile habari ya hukumu ya ile kesi ya muda mrefu kidogo ya bilionea Msuya. Baba dada wafunguka ni baada ya mahakama kuwahukumu washtakiwa kunyongwa hadi kufa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili.
Na kuna taarifa Beti kwamba baada ya hukumu hii kuna mtu mmoja aliachiwa huru na wakaangua kilio, hawakutegemea kama ataachiwa huru. Na katika picha wanaonekana washtakiwa watano waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa wakitoka nje ya mahakama kuu ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro jana baada ya kutiwa hatiani. Hii hukumu ni kunyongwa hadi kufa, yani haitakiwi kuishia kunyongwa tu, lazima iwe hadi kufa. Ni kesi ya muda mrefu. LHRC yakosa wagombea yakosoa wagombea upinzani kuenguliwa. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Magufuli afichua mbinu tatu makampuni kukwepa kodi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa nyuma unaoandika habari za kimichezo, sababu ya Sanga kujiuzulu Yanga imeelezwa hapa katika ukurasa huu wa nyuma. Wanachama walitaka kumfuata nyumbani kumtembezea dash dash kipigo bila shaka. Wake mwenyewe anasema watu walikuwa na mapanga, mashoka, marungu. Sasa anashangaa wanakuja kwangu huku kuna shamba la kufyeka. Anasema isiwe tabu, mimi nabwaga manyanga. Mo Dewji alilia Yanga. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe.
Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwanzo, mashirika yaipa serikali mabilioni. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkataba wa ujenzi daraja la Selander watiwa saini. Kiir na Machar kusaini mkataba wa amani kesho kutwa. Habari ni katika ukurasa wa 12. Na uchumi, EAC wafunika Afrika. Habari ni katika ukurasa wa pili. Tanzania kuteka soko la mbao mbadala EAC. Habari inapatikana pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa mwisho, habari kuu ni Sanga akimbia vitisho Yanga. Mchezaji Rwanda asajiliwa Tunisia na Kilimanjaro Queens wazinduka. Katika habari picha hapo tunamwona ni wachezaji wa Simba wakijifua huko Istanbul, Uturuki kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mambo yazidi kumnyokea Lupita, habari ni katika ukurasa wa 29. Gor waendelea kuionea Leopards, habari ni katika ukurasa wa 30.
Haya, katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, JUKATA, hili ni jukwaa la katiba Tanzania, wataja vikwazo 9 uchaguzi 2020. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Katika picha, historia waliomuua bilioni ya Msuya kunyongwa imeendelea hapa pia. Na hawa ni baadhi ya watuhumiwa watano waliohukumiwa hukumu hiyo. Fatma Karume aishukia serikali katika ukurasa wa 3, habari hiyo kwa kina. Samia atishia kulivunja baraza la madiwani. Rais Magufuli anasema mashirika yasiyotoa gawio yafutwe. Haya ni hayo. Katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za kimichezo ni Sanga ataja sababu za kung'oka Yanga. Mo asikitishwa na mtikisiko Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Simba Sports Club yaendeleza kazi Uturuki. Na sita VPL bado usajili mpya na wimbo mpya wa Happy Rich Mavoko waibua mapya, msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB. Beti, kuna taarifa kwamba ameondoka WCB, umezisikia? Basi zipo zinaelezwa hapa kwamba pamoja na kwamba huu wimbo umesifiwa sana na mashabiki, lakini pia ndio kuna gumzo kuhusiana na yeye kuondoka WCB, licha ya taarifa hizo kuonekana kukanushwa, lakini watu wanaweka kumbukumbu kwamba kuna walioondoka WCB na kukawa na taarifa kwamba wanaondoka hawaondoki, wanaondoka hawaondoki, alafu baadaye shap.
WCB wanaondoka.
Kwa je, itakuwa hivi kwa Rich Mavoko? Ni hayo.
Ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwanaspoti, Simba Sports Club mambo ni moto Uturuki, mastaa wafichua mazito, Masud asema wakirudi ni kutembeza vipigo. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Yanga bila Sanga itapenya hapa tu. Rage yaipa mchongo mpya na Julio naye ampigia debe Kiba. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ishu ya Pogba Rakitic hatari. Habari ni katika ukurasa wa 22. Na katika ukurasa wa mwisho, imetosha, Ozil aachana na Ujerumani huku akiipasua vibaya. Habari ni katika ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti.
Mourinho amtaka mmoja kati ya hawa watatu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwanaspoti.
Haya, limeandika gazeti la Bingwa kwamba Yanga oe, Tarimba kukabidhiwa timu fasta fasta, nyota wasio na msaada kibao kufyekwa, vifaa hatari kumiminika Jangwani kabla jua halijazama. Haya, Zahera anasema Ajib akiamua anaweza kuwa Mbappe wa Tanzania. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili imeelezwa, na katika picha tofauti tofauti wanaonekana wachezaji wa Simba. Anasema Simba Sports Club yagombewa Uturuki. Timu tano za vamia kambi, Mbelgiji ashusha nondo bab kubwa. Juma anasema wachezaji watamba, Juma wachezaji watamba kurejea Dar es Salaam na dozi ya nguvu. Sanga ataja sababu za kung'oka Yanga, ni habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. No, ni ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wa mwisho kimenuka, Mourinho ampa Moricho Makav live. Habari hii kwa kina katika ukurasa huo nyuma gazeti la Bingwa. Ni hayo.
Tulikuwa na magazeti Mwananchi, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la kimichezo la Mwanaspoti.
Nami nimekuwa na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo, na tunafikisha mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kuendelea kubaki nasi katika Morning Trumpet. Ni naam, Beti,
Be.
baadaye tutakuwa na binti ambaye anaishi na ugonjwa wa kisukari, na kubwa ambalo tutajifunza kwake ni namna ambavyo anataka kubadilisha jamii kimtizamo kuhusiana na ugonjwa wa kisukari.
Okay.
Na ifahamike kwamba unapokuwa kuna madaktari bingwa, lakini pia kuna wagonjwa wenye uzoefu, na hasa magonjwa ya muda mrefu au magonjwa ya maisha. Sasa wale wagonjwa wenye muda mrefu wana uzoefu ambao pia unahitajika kwa watu wengine kujifunza. Sasa kwa hiyo tutakuwa naye hapa, lakini baadaye tutakuwa na mchambuzi. Ikumbukwe hapa Tanzania tumekuwa na ugeni mkubwa, waziri mkuu wa Korea ya Kusini ambaye ameondoka jana baada ya kusaini mikataba kadhaa ikiwa ni pamoja na
Daraja kubwa.
daraja la Selander, alafu na pia unaweza ukasafiri bila visa kama una zile sifa, lakini si ndio?
Yes. Vigezo vinazingatiwa.
Lakini pia tumeshuhudia mashirika kadhaa yakitoa gawio kwa serikali. Hii ni historia. Kwa haya tutazungumza pia baadaye kidogo na mchambuzi.
Okay.
Yote haya ni katika Morning Trumpet. Sasa unapokuwa na umekuja nyumbani kwangu, simu yako imeishiwa chaji, cha kwanza siku hizi ndio lugha, naomba chaja. Sasa mara nyingi chaja zinaharibika, ngoja nikufundishe namna ya kuitengeneza.
Okay.